Tuna wajibu wa kujitoa kwa mali na rasilimali zetu ili kumthibitishia Mungu wetu kiwango cha kumpenda kwetu. Moyo wenye upendo, moyo wenye kupenda Mungu hauoni kazi kujitoa kwa ajili ya Mungu. Moja ya kitu watu wengi sema mnapenda Mungu ni wasanii. Watu wengi mnapenda Mungu kwa sababu mnaomba sana, kwa sababu mnaogopa wachawi. Mnaomba kwa sababu mnaogopa ndoa zenu zinaharibika. Lakini kama wasingekuwepo wachawi, kama isingekuwa sio swala la ndoa kuvunjika, kama isingekuwa mengine, msingeomba. Kuomba kwa namna hiyo hakuoneshi. Lakini pale mnapofanya kitu nacho wewe kwa ajili ya Mungu, ndipo inaonyesha kiwango cha kumpenda Mungu. Usipompenda Mungu kwa ukamilifu, kumbuka upendo qualification, sifa mojawapo ya upendo ni kutoa. Yaani unapozungumza furushi linaloitwa upendo, ndani ya furushi mle kuna nini? Kuna kutoa. Ndani yake kuna nini? Kuna kuvumilia. Ndani yake kule kuna nini? Kuna utu wema. Kwa kama unajisikia vibaya kumtolea Mungu, wewe umpendi Mungu. Uko hapa kwa sababu tu umekimbia. Wewe ndio umeogopa jehanamu tu, umeogopa ulivyokuwa unaumwa na mashetani hayo. Lakini anayefikia kumpenda Mungu lazima aone kitu anachofanya kwa ajili ya Mungu. Ukitaka kuangalia, angalia mtu, je, anatoa sadaka? Kwamba wale hawatoi hawana pesa. No. Kama angekuwa na pesa angeonyesha kiwango fulani. Yaani yeye yuko hapa, si wote mmekuja hapa mmeokoka. Wengine mnakuja mfanyeje? Mchungaji atakufuatilia. Na saa nyingine umepangwa kwenye nyumba ambayo wewe utaenda kanisani, wewe itakuwaje? Kwa unakuja kama gogo, lakini ukweli sio kwamba wewe Mungu unamtaka. Kuonesha unampenda Mungu, you must have something to do. Lazima una kitu ambacho unawekeza kwa Mungu. Kwa kumpenda Mungu lazima ujitoe. Lazima kuna kitu kubali kuumia. Lazima kuna kitu ambacho unakubali hivi. Kujitoa kumtumikia Mungu kwa upendo na uaminifu. Tunafundishwa sadaka ya hiari, kwamba watu tunapofika kuamua, tunapotoka kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote, tunapojitokea kumkubali Mungu kwa mioyo yetu yote, ndani yake moja ya kitu kinachoumbika, mioyo yetu inavutwa kumfanyia Mungu au kuingia katika kujitoa kwa ajili yake. Yaani tunajikuta tayari tunavutwa kutenda mema au kufanya kitu chema kwa ajili ya Mungu wetu. Upendo ni hisia kuu ndani ya moyo wa mtu ili kufanya kitu chema kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa unapopenda sana, kunafanya wewe ujikute unapenda kufanya kitu. Na ndio maana ndani ya kanisa tutatofautiana namna ya kumtumikia Mungu ni kutokana na msingi wa kiwango chetu cha kumpenda Mungu. Yaani mwingine atamtumikia Mungu pale ambapo amelazimika. Lakini mtu anayempenda Mungu lazima yake imefungwa kwenye upendo alionao na Mungu wake. Ndio maana tukisema jamani kuna kufunga, tofautiana. Kuna watu watachukia, kuna watu watasema asante Bwana kuna nafasi. Jamani wiki kesho nahitaji kufanya kazi hii. Kuna watu watafurahia, kuna watu watachukia. Na wengine huenda wanapenda shughuli yanayolazimisha. Lakini hata kama angelikuwa hana kazi yoyote hatafanya, kwa sababu hali ya uzito wa kumpenda Mungu unamzuia kumfanyia Mungu. Kwa hiyo kumpenda Mungu ni ufunguo wa mtu kuingia kumtumikia Mungu. Maandiko mengine yanasema tunabidishwa na upendo wa Mungu. First, yani upendo unatubidisha, unatulazimisha, unatufanya tutamani kufanya. Unajua kadiri unavyokaa na Mungu inakusaidia kuwa na ufahamu ambao, yani unaweza kuwa na kisu butu, lakini kisu kikali ni pamoja na wewe kukaa na Mungu kinakusababisha. Hata mimi kama mchungaji, kama sitakuwa na muda na Mungu, sensitivity yangu, uwezo wangu wa kutambua mambo ya rohoni unapungua.